Mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni anawaumbua vibaya mno. Mimi niliwaambia huyu mtoto nimemwona CHAN, huyu mtoto nimemwona AFCON, ni adaptation tu ya mazingira, ila kuna jambo ndani humu, na ndio maana hata kocha aliyepita hakumpotezea. Kuna mmoja akwambia, oh, huyu alikuwa achezi vizuri kimekwenda kimerudi, lakini amepewa game time. Hapana, yule alikuwa afungi Allan Okello, lakini kuna vitu vya msingi anakupa. Unaelewa vizuri? Ninaheshimu sana ubora wa Chama, lakini katika hili no. Allan Okello star boy share hatari. Yule ni Mwalimu Nyerere wa usajili wa dirisha dogo. Nakwambia ana goli 11. Na hapa naanza kupata mashaka hizi tuzo za kupeana hizi kama ajenda. Nimeshastuka. Haiwezekani wewe katika msimu, katika mwezi umechukua tuzo za kumwaga. Kwa nini huyu mchezaji bora wa mwezi alafu anakuwa Allan Okello? Hii ni shanda kustuka, ni ajenda inatengenezwa hii. Tayari. Hai make sense. Tuzo, kila tuzo unachukua wewe, sawa. Mbona haui mchezaji bora wa mwezi? Maana mpaka dakika Allan Okello ana deserve mpaka hivi sasa.
Mnakuja kupigana mahesabu kitu kitu mwisho wa msimu.
Kitu kitu wapi funga magoli shekhe? Kitu kitu wapi funga magoli hapo? Sawa. Na amecheza mechi chache kuliko Chama. Si ndio? Sipuuzi kwamba Chama sio mchezaji bora. Ila kwa sasa nilisema hata majuzi, Chama amezidiwa kitakwimu na Allan Okello. Hilo sio amri. Ni ukweli, kila mmoja ameona hapa. Anafanya mambo makubwa. Allan Okello anachokifanya, Watanzania wanafurahi, Waganda wanafurahi. Taarifa ambayo nimezipata, Museveni ana enjoy Ikulu. Ndio uhalisia.
Kutoka wapi umezipata?
Na vyanzo vyangu. Mmoja kati ya watu ambao wanipa taarifa kutoka Uganda ni pamoja na Jose Chameleone. Sana na enjoy vibaya mno. Sana. Yaani Tanzania inafurahi, Uganda inafurahi. Allan Okello, niwaombe msimpoteze huyo mtoto. Bado familia hana. Msimpoteze huyo mtoto Allan Okello. Ni burudani ya nchi. Allan Okello ni burudani ya Afrika Mashariki. Bado kinda miaka 18. Bado mtoto mdogo sana Allan Okello. Yaani Yanga inafurahi, Uganda inafurahi. Sio jambo la kucheka hilo. Haya, wewe unamfanyisha nani Allan Okello? Mimi naangalia kanisani huko. Allan Okello sasa unamfanyisha na nani? Tangazo la taifa, Libasegea ajifunze hapa. Huyo mwenzangu na mie Aura ajifunze hapa. Huyo Chama mtu mzima mwenzangu ajifunze hapa. Unanipata vizuri? Wote hao. Kuna mmoja huko kule hajawahi kufunga goli, yani kazidiwa na Kouma huyo. Kouma ambaye hapati nafasi. Ino Loemba. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu? Naangalia huko. Nitajie hapo. Nitajie. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu?
Lakini hawezi kucheza kama anavyocheza Loemba.
Sawa. Kwani anachezaje Loemba? Loemba anafanya nini? Anafanya nini?
Anacheza mpira. Ball dancer.
Sikiliza, Loemba sio beki jamani.
Anacheza la
Loemba ni kiungo mshambuliaji.
Anacheza la pichi la Kaspada.
Loemba anahangaika acheze mpira shehe. Loemba anahangaika acheze mpira. Huo ndio uhalisia. Kama unabisha basi
Loemba anaongoza kwa kuhangaika kuliko mchezaji yoyote.
Loemba anaongoza kwa kuhangaika na kuna tuzo inatoka.
Ni kikombe ambacho Yanga kinaenda kumpa heshima, kinaenda kutengeneza historia, kinaenda kutengeneza rekodi ya pekee. Yanga asingefungwa leo. Alistahili, hata kama Simba tungeingia, tungepiga kama za JKT.
Okello Day inazaa goli 3-0 so far kwa analyze performance ya mechi ya leo.
Of course ilikuwa ni mechi dume. Ukimwangalia JKT mwanangu, kiukweli ameingia kwa nia mbaya.
Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa hana anachokipambania. Lengo lake Yanga kumharibia shughuli na kuumiza wachezaji wa Yanga. Huyo mchezaji amepewa red card, amemchezea faulo ya kwanza ya Okwasi. Ya Okwasi hana mpira, akapigwa teke. Hana mpira. Yuko anakimbia akapigwa teke. Hata hivyo refa amemchelewesha kumpa red card. Unaenda kumvunja MVP wa Tanzania Pacome Peodoh Zouzoua. Yaani kiukweli kama mpira unatenda haki, huyo aliyemvunja Pacome afungiwe kucheza mpira maisha yake yote.
Kawaida, lakini mpira
sio kawaida, ile rafa ya makusudi. Mtu amekuchukua, umekubali, si mwache aende. Asa kuchukua umekubali. Ile talent unaenda kumvunja. Nimeumia, nimeshindwa hadi kuendelea na mpira nikatoka nje. Nimelia sana. Unamharibia maisha mtu. Haya, JKT anagombania nini?
Maintain nafasi.
Nafasi gani? Anaenda shirikisho?
Hapana.
Anaenda klabu bingwa? Nafasi ya wapi? Si kushiriki tu ligi kuu. Sasa alikuwa ashafuzu kushiriki ligi kuu. Haya, anaenda anamuumiza mtu. Shingapi wamepewa? Shingapi? Imeniuma sana.
Mmeshinda nyie pia leo kule JKMC.
Tumeshinda nini? Nieleweshe, tumeshinda nini?
Tumeshinda mchezo.
Tunagombana, tumeshinda nini? Nini tumeshinda?
Mmewafunga KMC.
Wa nini sasa? Yaani tu tunacheza ili iweje? Mimi Hata NBC kuharibu haya mafuta ni kiherehere chao. NBC mimi niliwashauri mapema kwamba Yanga hana msalia mtumwe, nendeni pale KMC mkapiga picha kombe mlilete huku, wenyewe wakajipenda kuamulia mambo, wakalizungusha kombe, wakalizungusha, wakalizungusha. Sasa bure bingwa kwa anajulikana. Aya, kiukweli Simba taangalia zile clip, kama kuna mchezaji alishangilia, kama kuna mchezaji alishangilia lile goli ambao tumewafunga KMC, msimu ujao asiwepo. Sasa unashangilia nini? Goli ambalo haliwezi kukupa top scorer, goli ambalo haliwezi kukupa mchezaji bora wa ligi, goli ambalo haliwezi kukupa ligi. Sasa la nini? Hawezi kukupa kikombe cha ligi, la nini?
Kwa hiyo hamna cha kujivunia msimu.
Sasa unajivunia nini Simba maskini ya Mungu? Tuna nini hapa? Kombe la Muungano. CRDB bara huruma ya Azam. Yaani CRDB ni huruma ya Azam. Azam atakavyojisikia yeye kuamua. Akiamua tuachie, akicheza Azam anavyocheza tayari Azam bingwa.
Msimu wa pili mfululizo mnakwenda mpaka mechi ya mwisho mnatoka kapa. Inaashiria nini kwenu?
Simba mbovu, taashiria nini? Simba mbovu. Yaani brother, ili Simba iwe bingwa lazima wakae chini na mimi mchome mapovu. Niwape tips. Mimi nimesafiri na Yanga almost misimu minne. Nimeangalia Yanga ilivyo. Yanga wanawini kwenye usajili brother. Yanga wanawini kwenye morali. Kuna baadhi ya mechi tunakutana na engineer anamuuliza kiongozi, umefika huko? Anaambia yeye nimekuja kupigania alama tatu. Mechi Simba tunaangalia anaenda Ahmed Ally, utamwona Chiko, utamwona Patrick Rweyemamu, viongozi wengine hawapo. Kivipi? Nani kapigania alama tatu? Yanga huyo akapigania alama tatu, leo Yanga bingwa.
Kumeanza kuwa na maneno sasa, ubingwa wa msimu Yanga hakustahili, Simba amenyongwa na marefa, lakini pia wanasema Yanga ilikuwa mbovu.
Brother, brother, Simba sio asili yetu kulia.
Kwa hiyo tumepata bingwa mbovu.
Ukiona mwandishi anasema Simba tumeonewa na marefa, anatafuta content. Tena mimi akiongea mbele yangu na mzaba makofi, mpumbavu huyu. Watu wameje Simba sisi klabu kubwa tunaonewa. Toka lini klabu? Kwa haya tumecheza na Dodoma tumeonewa. Tumesare na Mtibwa tumeonewa. Tumeonewa. Sasa klabu kubwa ionewi. Klabu kubwa kwa nini ionewe? Yaani klabu kubwa giant barani Afrika unaonewa na nani Tanzania hii? Simba tumekosa ubingwa kwa kiwango chetu kibovu, kwa usajili wa okota okota tunaofanya. Basi lawama unamlaumu nani?
Kwa hiyo hakuna lawama.
Yaani refa gani ana uwezo wa kuionea Simba Tanzania? Nani aseme?
Sema kwenye dabi ya Yanga kule
Ile sio goli. Goli gani lile la papatu papatu, goli la uchawi, goli la offside? Hamna goli lile.
Sasa so far inazungumza nini sasa msimu umetamatika leo hii Yanga ubingwa wa tano mfululizo na anajipanga pengine kwa msimu ujao.
Yaani kaka, kama msimu huu tumeshindwa kupata ubingwa basi imeisha. Yanga katika hii misimu minne ya utawala, kuna msimu ambao Simba tuliscore goli mbili kwa Yanga. Nikumbusheni ndugu waandishi, huu ndio msimu wa kwanza Simba tulipata nafasi ya kuscore goli mbili kwa Yanga, na ndio ilikuwa nafasi ya kuchukua ubingwa. Lakini hapa Meja Isamuhyo, Yanga katoka nyuma akachomoa goli mbili. Yanga bingwa ana deserve. Tuache kulialia. Ile mechi ya Meja Isamuhyo hapa tulikuwa tukishinda tunakaa kileleni. Ile ilikuwa mechi ya ubingwa. Lakini kiko wapi? Yanga akisare na sisi tuna sare. Yanga akisare na sisi tuna sare. Alafu Yanga akiwa bingwa unalalamika, unalaumu nini? Kipindi Yanga anatoa sare, ilikuwa ndio chance ya sisi kushinda. Yanga anacheza leo amesare. Kesho Simba na sisi tuna sare. Sasa unamlaumu nani? Simba tumekosa ubingwa kwa sababu zetu binafsi.
Haya, sasa Yanga anachukua ubingwa wa tano, pia wame performance ya Allan Okello so far kwenye Okello Day leo.
Yaani kwanza Okello sio leo tu.